Limadha
Habari za Maka, habari za Maka.
Maka, alhamdulillahi, nimerudi, nimejisikia fahari, lakini baada ya kufika Tanzania nikawa nimehuzunishwa sana na posti yako, na saizi nilikuwa nakufuatilia pia nimehuzunishwa.
Ndio.
You are my best friend, yani wewe ni timu yangu mimi, lakini kone hili kikweli nipo kinyume na wewe, na hata hapa wakati unazungumza unaenda Insta live, nilikuwa nakusikiliza ukakoti aya ya Qur'ani inasema kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad.
Ahad Allahu samad lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Naam, Sheikh.
Lam yalid, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Wala hakuzaliwa,
Lam yalid wala yulad, kwa imani yako
hafanani wala hafananishi. Sasa wewe ukishaanza kunikatalia tu, ukisema kwamba sio mwanamke, umemfananisha tayari.
na mtu
Sasa labda wewe unipe opinion yako ni nani sasa?
Haya, opinion yangu mimi ni hapa.
Ndio.
Ukishasema lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa,
Lam yakul lahu kufuwan ahad.
Hakuna mtu akijua kiumbe chenyewe kikoje. Kwa hiyo wewe kitendo cha kusema Mungu huenda akawa mwanamke, mimi simjui Mungu yukoje, kwa nini umemfananisha na mwanamke? Alafu pia katika imani yetu ya Kiislamu mwanamke,
Ah, nipe swali moja moja nilijibu sasa.
haya twende hiyo jibu hiyo uliposema
Ukinipa vingi nitashindwa kujibu. Sasa jibu liko sawa. Sasa jibu liko hivi. Kwanza umesoma vizuri posti yangu na ukaielewa. Kwanza takiwa usome ile posti uelewe.
Vizuri sana, sikukurupuka, nimesoma taratibu, nimesoma taratibu sana.
Nilichomaanisha sawa sawa. Nilichomaanisha, nilichosema ni kwamba pengine manake huenda
Huenda.
kwa nafasi kubwa sana Mwenyezi Mungu akawa mwanamke. Kwa sababu gani? Na kwa sababu sijapingana kitabu vya dini vinavyosema kwamba Mwenyezi Mungu hafanani wala hafananishi.
Ndio,
Posti yangu ikiendelea kusema hivyo, sipingani na vitabu vya dini vinavyosema kwamba Mungu hafanani wala hafananishi, kwa sababu vitabu vyote vinasema hivyo.
ndio.
Na nikakusomea na aya kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo nimetumia a human sense kwamba kwa nini wanaume tunajipa priority na kuamini kwamba sisi ndo kila kitu. Leo hii mentality ya kila mwanadamu anaamini akiwa anazungumza Mungu basi anahisi Mungu ni zee fulani, yani limekaa sehemu kama limlima hivi lina madevu. Kwa nini usiwaze Mungu ni kama mama fulani hivi? Kwa sababu ukiwaza mama tisi ina make sense, kwa sababu production ya mwanadamu yeyote hatua kwa hatua inakamilika tumboni kwa mama. Kwa nini usiwaze hivyo? Kwa nini tujiwekee mentality ya kuwaza kwamba ni zee fulani limekaa sehemu? It's a colonic mentality, na ndio maana leo hii sikosoi, sijaribu kukosoa, lakini ukiangalia tu there's unfair. Yaani kwa nini mwanaume uweze na uhalalishiwe kuwa na wanawake wanne ila mwanamke asiruhusiwe kuwa na wanaume wawili? Kwa nini? It's a colonic mentality. Kwa hiyo tumeaminishwa tangu tukiwa tunakuwa, ukienda kanisani, ukienda msikitini, Mungu Baba, Mungu Baba. Kwa hiyo tunaamini hivyo, na human beings kuna kiasi cha ubongo wetu unafikiria. Ukifikiria more than that, unaonekana kichaa, unaonekana akili zako haziko sawa. Kwa sababu leo hiyo kikao ukijiuliza kwamba okay, ukiwaza tu kwamba okay, tunaamini, mimi nawe tunaamini kuna Mungu, lakini sidhani kama kuna siku ushawahi kukaa ukawaza hivi Mungu yani yupoje? Yani ko ni binadamu, kwa hiyo ni kiumbe cha aina gani? Malaika? Hapana. Ni jini? Hapana. Ni nini? Yani like okay, God. So we believe there's God, lakini we never take a time and think about okay, yani ni vipi, yani ipoje? Kwa hiyo ukiwaza hivyo tu unapata fearness, unaona ah, acha niendelee tu. The same hata ukiwa unawaza kifo, ukiwaza kifo kwa muda, ukiwaza kifo ndani ya dakika 10, dakika 20, unasema ah bana, acha niendelee na mambo yangu bana, you get busy. Amna mtu ambaye anawaza kifo mpaka akamaliza kwamba kabla hujazaliwa ulikuwa wapi, ukishakufa unaenda wapi. It's a human, we've been programmed, na sio kwa ubaya. Usikute hizo program ndo zinasaidia dunia iwe sehemu nzuri ya kuishi. Kwa mimi sijakataa vitabu vinavyosema, naomba unielewe, sijakataa vitabu vinavyosema. Mimi ni Muislamu na naamini katika dini yangu ya Kiislamu, kwa sababu Uislamu ndo umenifanya nikawa Rajabu. Matendo yote mazuri ninayoyatenda ni kwa sababu naamini katika Uislamu. Aha, na siwezi kubadili dini nikawa Mkristo, na namuhusia Mkristo yote usibadili dini kuwa Muislamu, kwa sababu Ukristo wako ndo umekufanya ukawa who you are. Uislamu wangu ndo umenifanya nikawa mimi nilipo hapa, nikawa Rajabu. Lakini sasa naomba nije.
Pointi yangu, ngoja kabla hujaendelea.
Nilipozungumza kwamba inawezekana kwa asilimia kubwa Mungu akawa mwanamke, nimetumia human sense, sijatumia kitabu. Sasa ukiniletea kitabu
Mimi sikupi kitabu na, mimi sikupi kitabu na Basi.
tutaenda kwenye kitabu sasa. Mi nimetumia human sense kwamba Human sense kwamba upatikanaji wa mwanadamu yeyote kwa asilimia kubwa unafanyika kwenye mwili wa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ana play pati kubwa kwenye upatikanaji wa mwanadamu yeyote including mwanamke mwenyewe.
Hata akili ya
Hata mwanamke anazaliwa na mwanamke mwenzie, mwanaume anazaliwa na
sasa hapo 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 hapo, kama umeamua kutumia human sense thinking capacity ya kawaida ya binadamu, pia umekosea.
Yeah.
Thinking capacity ya binadamu, tunaamini binadamu tulianza kuwa manyani. Ko labda ungeniambia unawaza hivyo, ungewaza kwa upande wa manyani, maanake tumeachieve, tumegrow, tukabadilika mpaka tukawa binadamu. Ungewaza kwa upande huo sawa, lakini sehemu unawaza yapo, ngoja nimalize.
Sasa funny enough, funny enough, funny enough sasa.
Sehemu unawaza yapo, ngoja nimalize, unanitoa sehemu unawaza yapo. Wewe umewaza kwa sababu umeangalia binadamu, mama anavyozaa, anavyobeba ujauzito, anazaa. Lakini hapo hapo kama ulikuwa unataka kuwaza kwa upande huu, ilibidi uwaze mwanamke ametoka kwenye ubavu wa nani? Maanake huwezi kumdogosha Mungu ukasema Mungu anafanana na mwanamke wakati mwanamke katoka kwenye ubavu wa mwanaume.
Sasa funny enough, funny enough sasa.
Kwa hiyo akili ya kawaida inabidi ujue kuwa Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo kama Mungu mkubwa, labda ungeniambia ungemfananisha labda na hafai kufananishwa kwanza, lakini kumwaza eti Mungu enda mwanamke, yani umemdogosha Mungu, yani Mungu ametoka ubavu wa mwanaume wewe
Funny enough, funny enough. Sasa hiyo ni narudia tena, it's a colonic mentality. Kwa nini wewe akitajwa mwanamke uone kama amedogoshwa? Yaani kwa nini mimi nikimtaja mwanamke okay, kwa nini nikitaja mwanamke okay, ngoja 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 ngoja, nakuuliza maswali mawili.
eh, kwa sababu kwa sababu moja
Kwa nini ninavyotaja mwanamke uone kwamba mwanamke hastahili, yani kwamba umemdogosha Mungu, kwa nini useme ni mwanamke? Hiyo ni colonic mentality, kwa sababu umekuwa umeprogramiwa hivyo kwamba mwanamke is the second a human being, mwanamume ndo kwanza, afu then mwanamke anafuata.
Mm.
Hiyo ni mentality ambayo umekuwa na kila mwanadamu yupo, yani you've been programmed. When you go out of that program, watu wanaanza kuona wewe akili zako